Mtangazaji wa vipindi maarufu vya burudani kupitia media tofauti tofauti aliwahi kufanya kazi maarufu kama Dida Shaibu amefariki dunia. Hii ni taarifa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, kila mtu akizungumza la kwake na kila mtu akiongea kile ambacho kwake anaona kinafaa kutokana na yale makubwa ambayo aliwahi kuyafanya dada huyu kwenye tasnia ya habari nchini Tanzania. Dida Shaibu aliwahi kufanya kazi pale Times FM, lakini pia tangu ambapo alikuwa katika uhai wake alikuwa akifanya kazi kupitia Wasafi FM. Karibu ni kwambie chanzo cha tatizo hili, chanzo cha msiba ambao umemkuta Dida Shaibu kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi wakizungumzia kwao, kila mtu akizungumzia la kwake. Hapa kupitia Wasafi TV wameposti kuhusiana na msiba huu. Utaona picha kubwa hapo imewekwa ikiandika tanzia, Khadija Shaibu kwenye mabano Dida, amezaliwa 1982 mpaka 2024 ndipo ambapo amefariki dunia. Wameandika hivi: uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Khadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba 1 wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Tunaungana na ndugu, jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyofanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Tunamuombea Mungu ailaze roho mahali pema peponi. Amen. Hashtag kwa heri Malkia wa Kipaza, tutaonana baadaye. Hayo ni maneno ambayo yameandikwa kupitia peji ya Wasafi Media, Wasafi TV, wakitoa taarifa juu ya kifo cha mtangazaji huyu mkongwe kutokea Tanzania ambaye alikuwa akifanya kazi pale Wasafi Media. Lakini pia utaona peji tofauti tofauti, peji ya Maulidi Kitenge, Kitenge TV nayo imemposti marehemu Dida Shaibu. Wameandika Dida wa Wasafi FM afariki dunia. Mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia usiku huu baada ya kuugua na kulazwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa hapa Maulidi amefafanua kidogo, ni kwamba alikuwa anaumwa na alilazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini pia utaona Bongo FM wameandika hivyo, Dida wa Wasafi FM afariki dunia. Utaona mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia usiku huu baada ya kuugua na kulazwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Taarifa hizi zimeandikwa na mtangazaji mwenzake kutoka Wasafi FM, wakamtagi hapo Maulidi Kitenge wakitoa taarifa hiyo kwamba amefariki. Lakini pia utaona Ally Kamwe ameshare hii. Imewaumiza watu wengi sana. Diva the Boss mtangazaji mwenzake naye ameandika Mungu wangu dada yangu jamani, ameandika hivyo. Utaona lakini pia Satambua hapo ameandika, ameshare comment aliyowahi kuchati naye kupitia message, akimwambia dada yangu umekasirika sana na pinki yako, umekasirika sana na pinki yako mwaya, amemwambia hivyo. Utaona baadhi ya posti nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akiandika la kwake. Rick Media pia wameposti, media nyingi tofauti tofauti wakishare kuhusiana na taarifa hii ya kifo cha aliyewahi kuwa mtangazaji wa Wasafi FM. Lakini pia utaona Mange Kimambi ameshare hii taarifa na kusema kwamba Dida alishare hii taarifa kupitia app yake na kuandika kwamba Dida anaumwa sana, amelazwa Muhimbili, anaumwa nini? Nimeambiwa ila sina uhakika bado, bado ndo anachoumwa, tuombee apone. Alishia hivyo kuna peji yake. Lakini pia akamalizia kuandika kusema kwamba Mange Kimambi app ndio media pekee Tanzania iliyoripoti kuhusu hali ya Dida na jinsi alivyo serious. Niliposti kwenye app na kuwaomba watu wamuombee dua. Mange Kimambi app ndio chanzo pekee cha habari za ukweli na za ndani kabisa. Hakikisha umejiunga na app yetu. Wamesema hivyo Mange Kimambi. Kuna page nyingi sana za mitandao ya kijamii. MVP have me have king of interview ameandika na kwake, naye ameposti page ya amini, ameposti picha ya Dida Shaibu na ameandika hivi: da, kazi yake Mola haina makosa, pumzika kwa amani Dida, ulipenda kufurahia maisha hukujinyima, ulipenda kujipa raha wewe na mtoto wako, zawadi, kusafiri nchi mbalimbali, ulipenda vitu vizuri na Hukuacha kujiongeza na kufanya kazi kwa bidii. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa zaidi ya miaka 14 kwenye media, tukiwa Times FM hadi Wasafi. Umekuwa kinara kwenye tasnia kwa muda mrefu sana na umeijenga heshima ya muziki wa modern taarabu, mduara, mnanda na hata singeli. Umekuwa kimbilio la aina hiyo ya muziki. Umahiri wako wa utangazaji wa kipekee na umchango na umeacha pengo kwenye tasnia. Mwenyezi Mungu akujalie maisha mahali pema, akupe kauli thabiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baba Levo naye ameshare hapo, amesema inasikitisha sana, watatujuza chanzo cha kumponyesha dada yetu soon, chanzo cha kumpoteza, alikuwa anamaanisha hivyo. Utaona hapo peji nyingi sana zimeshare kwa kile ambacho kimetokea. We una kipi cha kukomenti? Una maoni gani kuhusiana na haya? Unaweza ukaandika kwenye comment hapo ukatuambia. Lakini pia unamkumbuka kwa lipi marehemu Dida Shaibu kutokana na tasnia ambavyo alikuwa akiiendesha kwenye masuala mazima ya habari. Hata sisi waandishi wa habari tunamtakia alale mahali pema peponi, amin. Timu nzima ya Kajenjere TV tunamtakia Mungu ampumzishe mahali pema peponi, amin. Karibu, endelea kufurahia burudani hapa. Hakikisha kwamba unaandika comment yako yoyote hapo kwa kile ambacho unakikumbuka kutoka kwa Dida Shaibu na bonyeza alama nyekundu.